Then I want to talk about the budgeting for the chicken tractor.
Nataka nizungumze juu ya kubudget.
Let me say, what is our goal for this business?
Labda tuzungumze lengo letu hasa ni kubwa ni lipi kwenye biashara hii au kazi hii tunayotaka kufanya.
How many chickens do we want to reach?
Tunataka tufikie lengo la kuwa na kuku wangapi kwenye shamba lako? Yaani lengo lako wewe.
Can we start with, say, 400?
Je, tunaweza tukajaribu kuwa na kuweka lengo la 400? Tuone tuanzeje mpaka tufike.
Just for example, and you can, if you want to keep growing, you can just keep going with what I'm teaching you.
Ni mfano. Na kama unapenda endelee kukua lengo lako, unaweza ukaendelea kukuza kukuza kadiri ninavyofundisha.
Okay, so let's say this is not the exact numbers,
Hii sio namba kamili, ni mfano.
but you have to figure out what your numbers are, and then you can figure out how to grow.
Jaribu kupata ile namba ya kuanzia wewe unaotaka ya kuanzia, alafu hiyo namba iende na kuwa.
So let's say you spend 700,000 to do 100 broiler chickens.
Labda tuseme wewe unafikia mfano kwamba nitatumia 700,000 kuanza na kuku 100.
And let's say from the seven, when you pay a 700, you make a 1.1 million.
Ukishafanya kazi yote hiyo ya wiki zote hizo za kuwakuza broiler 100 kwa kutumia 700,000 unapata 1,100,000.
Okay.
Sawa, ni mfano.
Okay. So what you can do is, let's say this is my first six weeks. I get 700,000. I start doing the broilers.
Tuseme sasa hii ni wiki yangu ya mtaji wangu wa kwanza naanzia, ambao nitauzungusha kwa kufuga kuku wangu 100 kwa wiki 6, hiyo 700,000.
At the end, I make this amount.
Na mwisho wake nitapata pesa hii 1,100,000, 400,000 faida.
But now I want to start again.
Lakini sasa nataka nianze tena.
Okay, I don't have the money to do more. I can just do 100 again.
Lakini sina hela nyingi ya kufanya zaidi, ninataka tu ni 100 tena.
So I take 700,
Nachukua hapa 700,000.
okay, and I start again another 6 weeks.
Ninaanza tena kwa miezi mingine, wiki zingine 6.
Okay. Then I take my 400,000, I put it into my envelope for investing. I don't touch.
Sasa hapa tena ninapata 400,000 yangu. Unakumbuka ile bahasha ya envelope, ile bahasha ya investment? Yaani ninaziweka humu afu na kama nasahau sinaga hela mimi.
I need that money to grow. It's not for eating.
Yaani ile hela siigusi, siiweki mdomoni, sio ya kula. Sina pesa.
Have I reached my target?
Je, nitakuwa nimefikisha lengo langu? Bado.
No.
No.
Okay. So now I'm going to take the 400, I'll put it to the side.
Hapa hii 400,000 ya kwanza nimeweka pembeni.
Okay. Then after 6 weeks, I make
Baada ya wiki 6 tena
1.1 million.
1,100,000 tena.
Okay. Now I take the 400, so I've made one. Now the money I have in the account is 1.5 million.
Sasa hela nilionayo kwenye akaunti pamoja na hii ni 1,000,000 na laki ngapi? Na 500,000.
Okay. Now I can do 200, hey?
Sasa hivi naweza nikapandisha imani kutoka kuku 100 kwa kuku 100 ngapi? 200.
So I take 1,000,400.
Nachukua 1,400,000 sasa,
Okay. I keep what remains behind is 100,000.
ambayo itabakia sasa pembeni kama faida yangu itakuwa 100,000.
Okay. Now, using double, I'll get double now. Instead of getting 1.1, I'll get 2.2.
Hapa badala ya kupata 1,100,000 nitapata 1,200,000.
Okay. Then I take my 100, I've got 2, 2, 3.
Hapa sasa nakuwa na 2,300,000.
Okay. Now, I can do how many? I can do 300 chickens,
Sasa naweza nikafanya kuku 300.
right?
Ni sawa?
So I take 2.1, I bring it here.
Nachukua hii 2,100,000 hapa. Kumbuka hapa nimebakiza tena 200,000. Si ndio? 2,100,000 naweka hapa kwa kuku 300.
Okay. 2.1 million. Okay. That 2.1 million is going to make me 33.3 million.
Hii itanipa 3,300,000.
Okay. Now, this here, I've taken 2.1, so I'm leaving 200.
Hapa kuna 200,000 ilibakia.
Okay. Now, I've got 3.5 million.
Sasa nakuwa na 3,500,000 hapa, si ndio? Iliyobakia kule. Sawa. Kwa hiyo 3,500,000.
Okay. So now it's been 6 weeks, 6 weeks, 6 weeks, 6 weeks.
Wiki sita, wiki sita, wiki sita.
Millions and millions of shillings has gone in and coming out. I haven't taken one coin.
Yaani hapa kwa ajili ya investment yangu mamilioni na mamilioni ya shilingi yamepita mikononi mwangu. Kama naona sio ya kwangu yanapita tu, lakini nakuza biashara yangu.
But if you start eating the spinach leaves when they're too small, the whole plant will die.
Lakini ukianza kutafuna zile majani ya spinach wakati ikiwa bado ni ndogo inakufa.
You have to give time and wait for the spinach to get big. Then you can start getting some here and there.
Inabidi uruhusu hiyo spinach yako ikue ili uanze kufaidi sasa.
And if you wait for the right time, you'll be harvesting for many, many months.
Na ukisubiri wakati sahihi utavuna kwa miezi mingi sana.
Okay. So now we have 3.5 million.
Sasa tuna 3,500,000, si ndio?
Okay. So how many chickens can we do?
Hapa kwa laki saba, laki saba tuna kuku wangapi?
Can we do our 400? We wanted to do 400, hey?
Mia nne, 500, we can do even 500.
We can do 500, but it's up to you. What is your goal?
Sasa tunaweza tukafanya hata 500, lakini unaweza ukaendelea unakuwa kulingana na unavyohitaji.
You can keep going. If your goal is 1,000, go up to 1,000.
Kama lengo lako la kwamba biashara yangu ikue nifikishe kuku 1,000, jipanue ufike hapo.
But you have to make sure you have enough people to buy the things that you're growing. You can't just do as many as you want.
Lakini unapaswa kuwa na uhakika kwamba tayari una soko la kununua kile unachozalisha.
So if you say, I think I can sell 400, I think I can manage.
Sema ya naweza nikauza 400 kwa mwezi, naweza.
And you'll begin to see as you grow, you'll be able to see how is the business.
Utaanza kuona kadiri utakavyokuwa unakuwa, unaona biashara na wateja inavyoenda na soko lako.
So for example, in Mulobezi, my Kebi, he's keeping 100 chickens right now.
Kule Kebi Mulobezi, rafiki yake Kebi anatuza kuku 100 sasa hivi.
Every single chicken is already sold right now.
Yaani ana kuku tayari wamo mle, lakini walishanunuliwa.
Because all of the people in Mulobezi want to buy his chicken. So they say, when they're ready, save 2 for me, save 3 for me, save 5 for me.
Kama hivyo anasema, yani kule kila mtu sasa, sasa wakiwa tayari na kaupako kana kuwepo. Kuku wawili, kuku wawili, anakuta tayari wote wanaoda.
So the moment they're ready, they're going to be gone.
Kwa hiyo siku wakiwa tayari, yani asubuhi tu wameisha.
So right now, Kebi's thinking, doing 100 is too quick. I need to do even 3 or 4 or 500.
Anasema yani wanaisha haraka sana 100, afadhali nifanye 300 au 500 hivi.
When he does 500, he might find, okay, now they're selling, but I can't do much more.
Akifikisha 500 sasa, ya ndio ni kweli nauza, lakini uwezo wa kupambana na hii kazi siwezi zaidi, natosha hapa 500.
But if he finds there's still lots of people wanting to buy, he can grow still.
Lakini akiona wateja wanazidi kuongezeka, basi unakuza biashara.
Does that make sense?
Jamani, naleta picha hiyo.
Okay, so now our business, let's say we can do 400.
Aha.
We know we can do 400, so we're growing to 400.
Sasa tunaenda 400, 400.
So 2.8 million is going for chickens.
Hawa 2,800,000 naenda kwenye kuku.
Okay. Now, we remain with 700,000.
Tutabakiza 700,000 huku, si ndio? Kibindoni kwenye bahasha yetu.
Okay, what is that money now?
Hii hela inabaki kufanya nini sasa?
Can we use it?
Tunaweza tukaitumia?
Okay, can we use it?
Ah, I'm tired.
Yes.
I need to eat a little bit. Even Coca-Cola, cappuccino.
Sorry. Do you need some water? Do you need water?
I need cappuccino. No.
Okay.
I need to.
So, oh yeah. Guys, now after all the work you've done, this is your money. Okay?
Amen.
Because you have the money you need for the business.
Sasa hivi unayo hela unahitaji kwa ajili ya kuzungusha mtaji wako.
This is the money that's left over.
Hii ni hela iliyobaki. Sasa hivi uhitaji tena kuizungusha, hii ni ya kwako.
This is now the profit.
Sasa hii ni faida.
Now we're winning.
Sasa tumeshinda.
Okay, now the next one, if we have 4, that will give us 4.4 million, let's say.
Sasa tukiwa tuna hao kuku 400 tutapata milioni 4,400,000 kwa mfano.
We have to subtract 2.8 million.
Tunatoa mtaji wetu pale milioni 2,800,000.
Okay, and that one is going here for the next group.
Hiyo inaenda kwa ajili ya kukuza 400 yetu kwa sababu ndio uwezo wetu wa kufuga.
That gives us,
Inayobaki ngapi?
how do we do this? 4, 6, 1.
1.6, 1.8.
Now every 6 weeks, we're getting our 1.8 million.
Jamani, kila wiki 6 kamshahara kako sasa unajilipa mwenyewe 1,800,000 unatia mfukoni, ni ya kwako.
Now listen, this is an example. This is not what's going to happen because I don't know how much the chickens cost with the feed.
Huu ni mfano. Hii nimewapa mfano tu, sio sijajua gharama ya chakula na nini, mwapeni picha ya jinsi ya kukuza mtaji.
I don't know how much you're going to make,
Sijajua utatengeneza shilingi ngapi, nimetoa mfano.
but I'm just explaining this is how you make the budget.
Ndivyo tunavyotengeneza budget na ndivyo tunavyokuza investment yetu.
Okay.
Nashukuru. Mwanzoni tulianza na mtaji wa 700,000. Tumepata faida 400,000 wiki 6 za kwanza. Wiki 6 za pili tukaja tukapata 1,100,000, faida yetu ikawa tukachukua tukaunganisha ile, tukachukua 100,000 ya hapa tukaunganisha pale tukapata 1,500,000. Sasa kwenye hizo wiki za kwanza tusisahau kwamba kwenye 400,000 hela yangu ile sio yangu yote. Tusisahau kwamba pale tumeshaweka kuna malengo yale ambayo tumeongea jana na juzi. Pale pana fungu la 10, pale pana chakula nyumbani. Sasa sijajua sababu nimeamua kuanza hichi kitu, bado tabaki pale pale. Huo mtafsiri umeshanielewa lakini.
Nimsubiri arudi. Alishalijibu ila sasa inabidi niulize tu kwa sababu umeuliza.
What's the question?
He's asking that you remember yesterday we talked about the tithe, we talk about the, okay, I'm getting all this business, but I still need food to eat at my home. I still need a lot of stuff. What should I do?
Okay, so that is why the investment envelope is separate from the budget.
Ndio sababu ile bahasha ya uwekezaji inatengwa mbali kabisa na budget.
Okay.
Hugusi, ni kanuni.
Okay, so this money is not coming from the money you're using for food, for school fees.
Yaani hii ametupa mfano.
I'm saying
Ametupa mfano. Yaani unapokuwa unatoa yale magharama ya wafanyakazi na nini, kile unachokipata unaweka
you take a little bit of money every month and you save and you start doing some of these things and it grows.
unaweka kwenye envelope. Baada ya kuwa umeshaondoa gharama zile za vyakula za nini, hii haiguswi hiyo.
Okay, and then as it grows, that money doesn't come back into your normal money. It stays until the business and still it starts, until you reach your target.
Na hii hela hairudi kwenye hela yako ya mzunguko wa kawaida ya matumizi, inabaki kwenye biashara. Inazunguka tu kwenye biashara, sio kwenye mfuko wako wa matumizi, mpaka ufikie lengo.
Can I erase? Okay, so
Mpaka ufikie lengo la biashara yako ikuwe kiasi gani, ndio unairuhusu inaingia sasa kwenye matumizi.
let me give you one more example. We gave you the example the other day of the village chicken.
Niliwapa mfano juu ya kuku wa kienyeji.
If you say the only thing I have to invest is Just like a few small coins.
Ukisema kwamba unakumbuka siku ile nilisema kama ukisema nina hela ndogo tu 1,000, alitupa mfano hapa.
It's 1,000 here, 1,000 there.
Ili ninunue tu kuku wa kienyeji na 1,000 kila siku, 1,000 1,000, tukapata 25,000.
And you want to get to the point where you can keep 50 broilers, but it's going to cost you 400.
Unajua kwamba utafika mahali unahitaji kuwa na broiler 50, lakini itakugharimu 400,000.
Start with 1,000.
Anza na 1,000.
Put it in the envelope.
Weka kwenye bahasha hiyo hiyo 1,000.
After 2 months, you've got two village.
Baada ya miezi miwili utakuwa na kuku wa kienyeji wawili.
You take those two village chickens.
Unachukua wale kuku wa kienyeji wawili,
Okay. You keep them in this system.
unawatunza kwenye mfumo huu kama tulivyoona.
And every time they lay the chicks, you put them into the boxes and you keep them well.
Kila watakapokuwa na kutotolea vifaranga, unawaweka kwenye lile boksi letu na watunza vizuri.
Then you sell the village chickens.
Baadaye unawauza hawa kuku wa kienyeji, unabaki na vifaranga.
As you're selling, you're raising money for the broilers.
Unapouza unaendelea kukuza hela kwa ajili ya kufikia kwenye lengo la kununua broiler.
After you've been making money from the village, soon you have enough. When you've raised enough for here, now you can go to broiler. Now you can start increasing.
Sasa utapokuwa kupitia na wale kuku wako wa kienyeji ulioanza nao wawili, watakupa nguvu ya kufika hapa, lakini ni nidhamu hiyo hiyo ya investment mpaka ufike hapo. Sasa utaanza kununua broiler, umetoka kwenye kuku wa kienyeji umekuja kwenye broiler.
Yeah.
Okay.
Thank you so much. You say it means that my savings before I start that project matters much.
Yeah.
Yes.
So when I start doing it, my family already has been existing even without that money.
Ndugu anasema kwamba anasema inafurahisha sana kwa sababu familia yake ilikuwa inaishi kabla hajaanza kuwekeza kwenye kuku.
Yeah.
Kwa hiyo familia yake itaendelea kuishi wakati anaibana hii bahasha isichomoe chomoe huko hela.
Yeah.
Ehe.
So I want to tell you again, when I started this with Kebi, he took his money and he began to invest into this thing.
Anasema alivyokuwa ameanza na Kebi, yeye alikuwa anachukua hela yake ndogo anawekeza hivyo.
I didn't ask him what he was doing with the money. He had to be disciplined to take the money aside and to save it for investing.
Sasa yeye alikuwa na nidhamu yake hiyo ya kuweka kwenye bahasha, labda sisi tuseme box la mbao, sababu bahasha ni rahisi kuchana, si ndio?
Akiba.
Do you know who? So Kebi, he started keeping the broiler chickens.
Unajua Kebi alianza kutunza wale broiler chicken.
Do you know where the money came for Kebi to keep his first batch of broiler chickens?
Unajua ilitoka wapi kwenye kutunza wale kuku wa kwanza broiler?
He took, it wasn't my money.
Wala haikuwa pesa yake.
He took his money from the investment and he went to the store and he bought.
Alienda kwenye duka la kununua vifaranga akanunua.
Then he also took some of the money and gave to Karisto.
Na alichukua pesa nyingine akampa Korista.
And Karisto, he took that money and kept his first batch of broilers.
Naye akachukua kuku wa kwanza.
So the first group of broilers for Karisto didn't come from me. It came from a fellow Zambian.
Wale kuku wa kwanza wa Korista nao wa kutoka kwake, walitoka kwa rafiki mwingine kutoka Zambia.
So Meshach is going to save his money, is going to start on this journey, is going to get to taking care of broilers or layers.
Kwa hiyo Meshaki atafanya hivyo hivyo, atachukua hela yake, atawekeza, ataanza kupata kidogo wale kuku wa kwanza.
Maybe he will even see his friend who's also in ministry and say, hey, let me teach you these things and let me maybe support you to start your first chickens.
Na labda naye atafanya kama vile atamwona rafiki yake anahangaika hapa Okorutu, anamwambia ngoja sasa ni kufundishe alafu nichukue na mimi mtaji kidogo nikuwezeshe ili na wewe uanze.
Do you know where, this is very exciting to me, you're going to see this in the next 2 years.
Jamani, nataka muone hili ni jambo zuri sana na mtaliona hapa karibuni.
This is going to happen in Zambia.
Na itatokea kule Zambia.
Zambians
Wa Zambia
are going to give their fellow Zambians
watakwenda kuwapa wenzao wa Zambia
the capital to do this.
mtaji kufanya hiki kitu. Ndio.
It's already happening.
Imeshaanza kutokea.
Because Karisto, Kebi, gave the money to help Karisto.
Kwa sababu Kebi alichukua hela yake kama ndugu yangu Meshaka akamsaidia rafiki yake Okuruto.
Karisto is already planning the person he's going to help next.
Na tayari ndugu yangu Okuruto au Korista kule naye ameshapanga atampa nani.
And it's going to spread.
Na hivyo hivyo itakuwa wanapeana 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 na itasambaa.
Where is the money going to come for all of you to have your own farm and chickens and villages?
Swali linakuja.
Your places to keep the farm.
Swali linakuja sasa, sisi hela yetu itatoka wapi? Ya sisi wenyewe kila mmoja kuwa na shamba lake la kuku.
All of you are sitting like waiting for Ben. Maybe he'll choose me that I can start this project.
Labda hapa wote tunakaa tunasema Ben labda atanichagua afu mimi ndio anipe kamtaji ka kwanza.
I'm not saying you're doing that. I'm just joking.
Si natania tu kautani kidogo.
But you don't even have to wait for Ben. Some of you are going to start doing this. You'll become profitable.
Kuna mmoja wetu anaweza akaanza, kaka yangu hapo, kawa faida, afu kamsaidia mwingine naye akamsaidia mwingine.
And you will have your own missionaries that you are supporting from your own pocket.
Na yamkini utakuwepo na wamishonari wengine ambao unaona wawezesha kutoka mfukoni mwako.
It's going to happen.
Itatokea.
Amen.
It's just a matter of time.
So shall it be.
Ni swala la muda, itatokea.
Amen.
Okay.
Sawa?
How many ministry partners, how many missionaries do you want to support?
Wewe unataka kusapoti wamishonari wangapi?
Like five.
Maybe some of you didn't even think you could, but you can.
Like five.
5. Okay. I'll be checking up on your goals. We'll see how we can achieve it.
I have already 10 waiting for me.
You've got 10.
Waiting for me. They are there already.
Okay. So, guys, I want to share one other thing.
Jamani, tunataka tuangalie kitu kingine cha muhimu, tuangalie kitu kingine cha muhimu kwa ajili ya bajeti.
This can be a little bit helpful in the budgeting. Okay.
Tuangalie hapa.
So if we have the different groups of chickens,
Kama tuna aina tofauti tofauti ya kuku, makundi tofauti,
it's good to save the money in groups.
ni vizuri kuzitunza fedha katika makundi.
So I'll just show you what we're doing in Zambia.
Nitaonyesha kule Zambia tunavyofanya.
Okay, so we have 8 groups of chicken.
Tuna makundi 8 ya kuku. Tunakumbuka?
8.
8.
What is 2,500 times 250? 250 times 2,500.
Umeshaelewa? 250 mara 2500.
2001.
250 mara 2500.
2,500 times 250.
625,000.
Okay.
600
25,000.
Okay.
laki sita.
625. Perfect.
Yeah.
Okay, so I'm going to give you our numbers for Zambia. To keep one group of 100, we need 625,000 shillings.
Kule kwao Zambia kutunza kundi la kuku 100 unahitaji 625,000 kwa kule. Kule ya.
Those 100 chickens will make 1.25, 1,250,000 shillings.
Na hawa kuku wenye thamani hii ya 625,000 watakutengenezea faida ya 1,250,000.
Okay.
Sawa?
So now, whenever
Hawa 625,000. Yani kutunza, thamani ya kutunza hawa kuku mpaka wakue 100 kwenye kundi la kwanza. Hili ni kundi la kwanza. 100 ni 625,000. Baada ya kutunza na kutoa gharama zote, ukiuza unapata 1,250,000. Sawa?
okay.
Kwenye kundi la kwanza. Kumbuka tunaenda sasa kwenye makundi. Kundi la kwanza ni kuku 100, kundi la pili 100, mpaka kundi la 8.
Okay, so now the challenge comes, we're not selling 200 chickens all at the same time, getting all of the money. We sell 2 here, then 5, then 10, then 50. It's like that.
Sasa hatuwauzi kuku wote hawa kupata hela yote kwa pamoja kwa siku moja. Tunauza kuku wawili pale, kuku watano pale, kuku 10 mpaka tunamaliza hao 100.
So sometimes it's a challenge to know, is this money profit Or is this money for the business?
Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu kujua kwamba hii hela je, ni faida au ni ya kwenye kuweka kwenye investment kama biashara.
Okay, so what he's done is he's made an envelope for each group.
Kwa hiyo anachofanya ameweka bahasha kwenye kila kundi.
So this is group number 1, number 2, number 3.
Kundi namba 1, kundi namba 2, bahasha kundi namba 3 mpaka kundi namba 8.
So when it's time to buy the chicks and the feed for the group number 1,
Kwa hiyo inapofika wakati wa kununua chakula au kununua vifaranga kwa kundi namba 1,
he takes the envelope,
anachukua bahasha ya kundi namba 1, anaenda kununua chakula au kununua vifaranga, Amemaliza.
he goes and he buys, then it's done. So first thing he needs to do for the business is to fill these envelopes.
Kwa hiyo kitu cha kwanza anachopaswa kufanya kwa biashara ni kuhakikisha hizi bahasha zote zimejaa 625,000, 625,000, 625,000. Yaani iwe imejaa kwenye kila bahasha.
Kwa Tanzania
Eh?
Okay.
Acha tutumie mfano huu.
So now, whenever he gets money,
Kwa kila anapopata pesa,
let's say he sells chickens and a million comes in.
Labda amepata pesa na milioni imeingia, pap.
Now he can go and check, oh, all my envelopes are full.
Anaangalia, bahasha zangu zote zina hela, hii na zote zimejaa hela.
This is now my money.
Anasema hii hela yangu hii.
He can spend, he can use.
Anaitumia sasa anavyotaka yeye.
Okay?
Sawa?
Now he gets a million, he spends, he uses, he does whatever.
Hapa kwenye bahasha ya kwanza amepata milioni, anatumia anavyotaka.
But you know, he's got a lot of time until he has to fill this one again.
Lakini tena ana muda wa kutosha mpaka atakapojaza hizi bahasha tena.
Okay. Now it comes the day where he goes and he buys the feed and the chicks.
Anafika siku anapoenda kununua vifaranga au kununua chakula.
So now this envelope is empty.
Hii haina tena, imeisha.
Okay. So the next time he gets money,
wakati mwingine anapopata hela,
before he pays himself,
kabla hajajilipa hivyo, Anajaza kwanza bahasha
he pays the envelope. To make sure the next time it comes, he's got the money there again.
Ili kuhakikisha kwamba bahasha zake zote zimejaa, ikiingia milioni nyingine ni ya kwake.
Kama ziko pregnant.
Okay, so a 200 comes in,
Imekuja milioni 2 hapa sasa, Anaingiza hapo.
he puts it here. Okay, then a 500 comes, a 400 comes in,
400,000 hapo imeingia,
he puts it here.
Anaingiza hapo.
Okay. Then another 300 comes in.
300,000 imeingia.
Now he puts 25 here
Anaweka 25,000 tu
and 275.
275,000 ya kwake.
Now He's getting profit again. That's for him.
Amepata tena cappuccino.
Cappuccino. Okay. So you want to make sure that the money for the business is always there, and then the things on top, that is your profit.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba siku zote, yani wakati wote hizi bahasha hizi Zina pesa.
Zio zina pesa.
So it's
Zikiwa zina pesa, ili iliyobakia
Cappuccino.
Okay, because otherwise what can happen is you are running this nice business, you're doing well, but you accidentally spend the money to keep the business going.
Unaweza kuwa unajikuta unaendesha hii biashara yako yote vizuri, lakini unaishiwa hela ya kuiendesha bila kujua.
So a few months in, you go to get the money and there's not enough to buy the chicks and the feed.
Na kuna wakati utajikuta kwamba hela imeisha, alafu sasa sina hela ya kununua vifaranga, kununua chakula, unafanyaje?
You accidentally spent the feed and the chick money because you thought there was enough.
Ulitumia bahati mbaya pesa ya vifaranga na pesa ya chakula kwa sababu ulidhani kwenye fikra zako zinatosha.
Now you have to wait for that money to come back in.
Sasa inabidi usubiri kwa hiyo hela tena kurudi kwenye mzunguko.
Now you're missing some weeks to sell the chickens.
Sasa unapoteza muda wa kuja kunani vifaranga, kuuza vifaranga.
Your customers, they become disappointed, like, oh, I thought he was selling chicken. Maybe he's done.
Wateja wako wanaanza sasa kujisikia kwamba kama umewanyima sasa, mbona huyu mtu hatuuzii tena kuku, mbona hamna kuku?
They go elsewhere.
Because they think, no, maybe sometimes he has, sometimes he doesn't. We'll just go to the one who has always.
Wanasema labda kuna wakati ana kuku, wakati hana, twende kwa mwingine sasa.
So now you're losing the market.
Sasa unaanza kupoteza soko.
But if they know all the time they can come and it's there, they'll keep coming.
Lakini wakiwa na uhakika kwamba wewe kila siku upo na unafanya kazi na unapatikana.
Okay. So this is very important. You first pay the business, then you pay yourself.
La kuzingatia, unaweza ukaandika kwanza unailipa biashara, alafu unajilipa, unaokota maokoto kwenye biashara, alafu maokoto kwako.
Okay, and as long as you pay the business first, you can start increasing and making more money.
Na mara zote unapokuwa hudaiwi na biashara, umeilipa, ni rahisi sasa kujilipa, si ndio?
Now, let me just remind you again, anytime you make a profit,
Kila mara unapotengeneza faida,
the money you are keeping,
ile hela unaokuwa unaitunza sasa we mwenyewe, unapaswa sasa utoe fungu la 10.
you need to tithe. But the money that's going back into the business,
Hela inayorudi kwenye biashara,
you don't tithe there until you've actually made the profit back.
hauitoi fungu la 10 hiyo mpaka umepata nini? Faida.
Okay. Any money that goes into your pocket, you tithe.
Kila hela ambayo inakuja kama faida mfukoni mwako unatoa fungu la 10.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa. Okay. Okay. The next thing I want to talk about,
Jambo lingine ambalo nataka nizungumze,
I want to give you an advantage in business and in working and in doing these things.
nataka niwape ni faida ya kwenye biashara na ya kufanya kazi na ya kufanya haya ambayo tunajifunza hapa.
We have a very big advantage,
Sisi tunayo faida kubwa sana,
the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Follow the direction of the Holy Spirit.
Fuata maelekezo na maongozi ya Roho Mtakatifu.
And even what is the fruit of the Holy Spirit?
Na unajua zaidi sana tunda la Roho Mtakatifu ni nini?
Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, wema, upole, kuwa na kiasi,
Why is it faithfulness? Thank you.
uaminifu.
Why is it in the spiritual things we can have those characteristics,
Kwa nini katika roho tunaweza tukawa tuna hizi tabia?
but when it comes to business or money,
Inapokuja kwenye masuala ya pesa,
suddenly, no, this is not a Christian thing. This is business.
ghafla unasema hii ni biashara bwana, biashara biashara.
Right?
Yeah. No joke.
Now listen, I'm not saying you let people take advantage. Use wisdom.
Na simaanishi kwamba watu wachukue kama, yani wachukue kama imetokea tu, tumia hekima.
You don't just let people keep getting something without paying money. You know they're just taking advantage. No, use wisdom.
Haiwezekani watu tu wakawa wanakuja wanapita tu wanasema ni kawaida tu.
But follow the guide of the Holy Spirit.
Tumie hekima. Tufuate maongozi ya Roho Mtakatifu.
So in Africa,
Hapa Afrika ni rahisi sana.
it's very common. Do you want to buy something?
Unataka kununua kitu fulani?
Okay, bring money.
Leta hela.
Yeah, you know, we're very harsh. Yeah, bring money.
Yaani tunasema leta hela, leta hela, tununue, leta.
Here you go. Sorry, sorry, I don't have money.
Sina hela.
Okay, go away.
Hamna shida.
Is that love?
Je, huo ni upendo?
Joy?
Je, hiyo ni upendo?
So you can say the very same thing,
Unaweza ukasema yale yale,
but you can do it in love.
lakini usemi katika upendo.
He comes to buy a chicken.
Anakuja mtu kununua kuku.
Hi, sir, very nice to see you.
Ah, jamani, nimefurahi kukuona.
How are you today?
Naendeleaje ndugu yangu?
How can I help you?
Nikusaidie nini mpendwa?
Yeah, I need a chicken.
Nasema nahitaji kuku.
Ah, I don't have but I don't have money.
Lakini sina hela.
So I'm very sorry, boss. We can't give on credit. We have a lot of customers.
Samahani, hatuwezi kukupa kwa mkopo, tuna wateja wengi.
But maybe I can save for you. When you get some money and come back, I'll save for you.
Lakini naweza nikakutunzia kuku, au ukipata hela utakuja nitakupa.
Same story. I said the same thing,
Nimesema kitu hicho hicho lakini katika lugha nzuri.
but I said it different.
Nimesema tofauti.
We need to run our business as a Christian.
Tunapaswa tuendeshe biashara zetu kama Wakristo.
When you build relationship,
Unapojenga mahusiano,
people want to help you. They want to come back to you.
watu watakuja kwako kwa ajili ya mahusiano hayo.
The relationship is so important.
Jamani, mahusiano ni kitu cha muhimu mno kwenye biashara.
If it's someone you believe there's potential,
Kama kuna mtu naamini ana kitu cha thamani,
don't count coins between friends.
Usihesabu fedha ukailinganisha na urafiki.
If my friend owes me a 5,000, I don't say, hey, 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 that 5,000, I need it now.
Unajua kama rafiki yangu amenipa 5,000, sasa unajua ile 5,000 naitaka sasa hivi hapa.
No, it's a 5,000. I don't even ask for it.
Ni 5,000, wala siwezi kuhangaika na elfu tano.
Ah, it's fine, no problem. It's okay.
Ya, ni sawa, hamna shida.
If they owe me a big money, maybe I'll ask back. But if it's a 5,000, that's okay.
Kama ni 5,000, ni sawa atanipa, lakini ni sio kubwa sana.
So I want to tell you, I just want you to think and listen to what the Holy Spirit is telling you to do.
Nataka ujaribu kufikiri na kuwaza kile Roho Mtakatifu anakusemesha ndani.
Okay, you're also offering people something that's very good.
Lakini pia tujue kwamba tunapaswa tuwape watu kitu ambacho ni kitu bora.
If they taste what you have, they're going to want it.
Kama wakijaribu kula ile nyama ya kuku unayotengeneza wewe unaofuga, sema wow, yule bwana yule.
You can go to them and say, hey, just try a piece. I'm just giving to you, and you can tell me if you want to order.
Nasema mjaribu, hebu nakupa, hebu kula huyu kuku afu utaniambia alivyo mtamu.
You're losing what? A 10,000, a 20,000?
Utakuwa umepoteza kama 10,000 tu ya kuku mmoja, umempa rafiki yako amekula, lakini akutangazia soko.
But if he comes back and gets from you all the time,
Lakini kila akiwa anarudi anasema nipe kuku tena, niongeze mwingine.
you've made back more.
Umetengeneza zaidi na zaidi.
And I'm sure that no one has ever given a person that chicken for free.
Na najua hakuna mtu aliyempa mtu kuku bure.
So he'll feel so good in his heart. He'll say, you know what? I actually want to go from that man because he gave me for free, for nothing.
Na yule mtu atasema da, unajua sijaiga kupewa kuku bure, amefika tu amenipa bure.
Wow.
Da, lazima niende kanunue kwake. Nasikia deni nikimpita nikanunua kwingine.
So there was a guy that had a restaurant near where our farm is.
Ana kastori kidogo ka kutupiga hapo kidogo tusilale, si ndio?
And he was kind
Sasa kulikuwa kuna jamaa alikuwa mkarimu sana, alikuwa ana hoteli jirani na shamba lao.
of a big guy. He was very busy.
Alikuwa jamaa mmoja ana mwili mkubwa kidogo, afu anaonekana na harakati nyingi.
And Carista went there as a Zambian to sell some chickens. He wanted to get a customer.
Sasa Karista alienda pale kuuza kuku wake ili apate mteja pale kwa yule jamaa.
And when he went to talk to him, he could see that he wasn't really interested.
Alivyoenda kuongea naye pale, alivyokuwa anaongea naye kama vile uso wa limau fulani hivi, wala hatamjali.
He's like, yeah, okay. He's like talking to other people on the phone, like, yeah, okay.
Yeah, sawa sawa sawa, tuongea wewe, unajua tena, yani akawa hajali.
Yeah, okay, chickens. Yeah. And Caristo saw, like, I'm not getting anywhere with this guy. He's kind of rude.
Akasema huyu siwezi kufika naye mbali, yani hata mapokezi yake usoni sioni.
He's not really interested. So he said, sir, I can see that you're very busy. I don't want to disturb you.
Nikamwambia okay, bwana mkubwa, najua siwezi kusumbua, naonekana una majukumu mengi, samahani.
He didn't get an attitude and try to like, hey, listen to, he didn't get offended.
Wala hata yule jamaa kushtuka kusema hey, hapana, samahani samahani, baki kidogo tuongee.
He said, I just want to give you this chicken. I want you to see how nice these are.
Akamwambia nitaka tu nikupe huyu kuku uone alivyo, ni wa kwako, nimekuletea bure.
This is yours for free. And when the guy got the chicken, suddenly he's like, wait, what?
Sasa yule jamaa busy alivyopokea akasema shingapi?
It's how much? He said, no, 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 you can have it.
Hapana, nimekupa tu, jaribu test alivyo.
He's like, and I can see you're busy, I'll just go.
Sasa nimekuona uko na majukumu mengi, hebu ngoja nikuache uendelee na shughuli zako.
He said, no, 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 wait, wait, wait.
Subiri, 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 usiondoke, usiondoke.
He's like, no, sir, I don't want to take your time. It's okay, no problem, I'll go.
Baba, hapana, sitaki nikuchukulie muda wako, naondoka.
And he left.
Akaondoka.
Then the guy called him again.
Jamaa huyo akampigia simu nani Tito tena, akamwambia yule kuku alikuwa bomba kweli kweli.
He said, that chicken was so nice. Do you have 45 for me?
Unaweza kuwa na 45 kwa ajili yangu, tafadhali uniletee hapa.
And now that restaurant, every week, they're ordering
Sasa kuanzia hapo kila wiki kitita kuku 45 pale.
that. Yeah, you can clap. It's fine.
Every week, that restaurant
Kila wiki hiyo hoteli
is ordering 45, 45, 45.
inaomba kuku 45, kuku 45, kuku 45.
They're now the biggest customer for Karisto.
Na sasa hivi ni mmoja wa wateja wao wa kudumu wakubwa.
But he felt in his heart he was following what the Holy Spirit told him to do. The Holy Spirit said, give him a chicken. Even though he's rude, give him a chicken.
Alisikia moyoni mwake anaongozwa na Roho Mtakatifu, japokuwa jamaa anaonekana kidogo hajalijali, we mpe kuku tu.
For all Karisto knows, it was a loss.
Unajua kwa nini kama walikuwa wanaona wanapoteza hivi?
He didn't even try to persuade the person after. He just said, no, take it and I'll go.
Yeye alichofanya ni kumtii Roho Mtakatifu na wala hakutaka kumshawishi. Bwana chukua, afu akaondoka. Amemaliza jukumu lake, mwachie Roho Mtakatifu kazi.
So,
I want to know, he gave him to eat or just tested and then he brought it back?
To eat completely.
no, to eat.
To eat.
Hey. Just like take water.
Just give him. Take the chicken.
Thank you. No, I don't want you to eat.
So he gave him a full chicken, 2.5. Here, go ahead.
Amempa kilo 2.5 kuku mkubwa kabisa, mtamu, mzuri, anapendeza.
Have a nice day.
Ameshamchinja kabisa, ni kupika na kula.
Because in Africa, how can you give someone a full chicken for free?
Katika mazingira haya ya kawaida, unajua katika hali hii, unawezaje kumwendea mtu tu umpe kuku mzima bure kabisa?
Na sisi tunaamini kwamba huyu mtu
Now, you can say, but it's a loss.
Sasa inawezekana ukaona ni hasara hivi,
But he was following what the Holy Spirit told him to do.
lakini alikuwa anafuata kile Roho Mtakatifu alimuongoza kufanya.
And he also saw, no, this is a good customer. I don't need to.
Akasema ya huyu ni mteja mzuri.
So listen, if you have, and also if you have a good customer,
Na ukiwa na mteja mzuri wa namna hii, fanya kile unachoweza kufanya
do what you can to just make them happy.
kuwafanya wafurahi.
Don't count small coins if it's at the risk of losing the relationship.
Usijaribu kuhesabu pesa kidogo wakati huo unapoteza uhusiano ambao utakuwa wa faida kubwa zaidi.
Okay, so I want to tell you,
Nataka atuambie kisa fulani hapa.
let's say, so I said, what is it? 625.
200,000, 625,000.
Okay. That customer in 1 year
Yule mteja yule bwana yule wa kuku 45 kila wiki kwa mwaka mmoja
getting 45 chickens in a week,
anayepata kila wiki kuku 45,
he will give the business 13,500,000 shillings.
yani ataweka kitita cha milioni 15,
13.
milioni 13 na laki 5. Yani ni mchango wake wa kutoka kwenye hoteli yake kuja kwenye biashara ya kwako, kama ni wewe mfano.
kwa mwezi
Kwa mwaka.
No, in 1 year.
Kwa mwaka. Kwa sababu kila wiki hapotezi ni 45.
One customer.
One customer.
Kwa hiyo kwa mwaka anatuchangia hii.
You know, if that customer called me and said, hey, 10 of your chickens, they weren't good.
Huyu mteja akisema, hey, kuku wako 10 hawakuwa wazuri.
Do you know what I would say?
Unaambia nitakachomwambia?
Say, I'm so sorry, no problem. I'll give you 10 more, don't worry, free of charge.
Tamwambia kwa hivi. Naambia usijali kabisa, yani wala sitaki kubishana, nakuletea 10 wengine sasa hivi.
nisiite mimi.
If there's any issue, you tell me, I will fix it. It won't be your issue.
Kama kuna jambo lolote niambie, sio ya kwako, ni dhamana yangu. Sitaki nikupoteze.
Even if it's not true.
Hata kama sio ukweli, amenidanganya.
Like it doesn't, you know, but now you don't want to do this to people who are taking advantage, but people who are serious, you take care of them.
Lakini kwa watu ambao wako serious, unawasikiliza wanavyolalamika.
The person coming to you every week saying, yeah, I need a chicken on credit, I need a chicken on credit, and they're not really serious, and they're always just trying to see if they could get something, you will know the Holy Spirit will guide you.
Roho Mtakatifu atakuongoza kwa watu wanaokuja kusema, unajua nataka kuku nitakulipa, wajanja wajanja. Roho Mtakatifu atakwambia, huyu.
But the people who are serious,
Kwa wale ambao ni serious, anaonyesha, onyesha ukarimu, onyesha utu wema, onyesha uvumilivu.
you show kindness, gentleness, love. And even the people who are trying to take advantage, you still show them love.
Hata wale watu wanaokuja tayari wana gia zao, Roho Mtakatifu ameshakwambia, lakini na wewe mwambie tu, samahani dada, samahani kaka.
Sorry. Sorry, I can't help you with that today. I'm so sorry.
Unajua siwezi kukusaidia. Unajua Roho Mtakatifu ameshakutonya huyo, achana naye.
You know, drunkards come to me asking me for money.
Unajua hata walevi wanawezaga kwake kumwomba hela kidogo.
And now, sorry, I can't, sorry.
Ambia samahani, siwezi kukupa, sina cha kukupa sasa hivi.
No, no, thank you. And you get away from me.
Alafu bwana anambia, toka kwangu hapa.
No.
Huwezi kumwambia hivyo, si ndio?
Sikutaki.
Roho, tunda la Roho.
Okay, so this idea that business is business and Christianity is Christianity. No, you need to be a Christian in everything you do.
Unajua hii kusema biashara ni biashara, mambo ya Mungu ni ya Mungu, hapana. Inabidi kuwa Mkristo mzuri katika biashara pia.
And when you treat people well, they'll actually be drawn to you.
Unajua tunavyo katika maisha yetu ya biashara, tunapokuwa tunawagusa watu vizuri, tunawavuta.
Because they'll be drawn to Jesus in you.
Kumbe watakuwa wanavutwa na Yesu aliyomo ndani yako.
Amen.
Amen.
Okay. So let's use wisdom as we're working with different kinds of people.
Mungu atusaidie tutumie hekima tunavyofanya kazi na watu wa aina mbalimbali.
Okay. I want to show you one more thing on, okay, if you are keeping, I don't know if this will be something you're doing, but if you are selling, if you are keeping frozen chickens, I just want you to know this.
Nataka niwaambie kama utakuwa unatunza kuku frozen, which they are putting on a freezer.
If you're putting chickens in a freezer,
Yaani kama unatunza kuku ambao wakati mwingine unawachinja, unalazimika kuweka kwenye freezer, kwenye jokofu, si ndio?
okay.
Anataka ajue kama wapo watu ambao wameshawahi kuona kuna uwezi unachinja leo lakini huwezi kuuza, inabidi uweke kwenye friji ili wauze baadaye.
If you put a lot of raw meat into a freezer, it can't get frozen quickly.
Anataka kutupa akili kwamba ukiwa una freezer ukaweka kuku wengi ambao ndio umewachinja leo, ukawarundika mara moja, hawawezi wakaganda pamoja kwa wakati mmoja.
So it's actually helpful if as you grow, if you have even two freezers.
Ni vizuri kama unaendelea kukua kwenye biashara, sasa una freezer, yale ma deep freezer mawili.
So what we do is in the morning we slaughter a few, we put them in.
Kwa hiyo tunachofanya asubuhi, unachinja kuku kidogo, unaweka hapa.
And again, lunchtime we slaughter a few, we put them in.
Tena mchana unachinja wengine, unapanga, unapanga.
And then again, we do the same later in the day.
Unafanya hivyo kidogo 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 hivyo hivyo.
But you don't want to, you can put like 10 or 15 or 20 into the freezer and let them get frozen.
Unaweza ukafanya hivyo 10, 20, 10, yani kwa muda unaacha wanaganda kabisa.
But the more frozen meat you have in a freezer, the quicker the meat gets frozen.
Ndivyo kakadiri kwamba unapokuwa na nyama nyingi inavyoongezeka ndio kukumbuka, na hiyo inakuwa barafu, si ndio? Kwa hiyo inavyozidi kuongezeka zinaganda haraka na zingine, lakini unabidi uwe na za kuanzia.
Okay. So if I'm bringing new chickens into the freezer,
Kwa hiyo nikileta kuku wapya kwenye freezer,
but there's not much space,
hakuna nafasi ya kutosha.
it's better to take just a few out here and put them here,
Sasa ni vizuri nizichukue hizi zingine zilizoganda hapa niziweke kule,
and put the new chickens into the freezer that has the most frozen things.
ambazo sasa nachukua kuku wapya ninawaweka kwenye, ninachukua hawa walioganda ninawapeleka kule, alafu huku naweka wapya ambao hawajaganda, ambao tayari kuna kuku walioganda wameshakuwa barafu.
Because these chickens will freeze in 1 hour in this freezer. In this freezer, it will take maybe 3 or 4 or 5 hours.
Huku kumbuka walishaganda. Ukiwaweka huku watachukua masaa 3 4. Hapa kwa sababu tayari wako walioganda itachukua lisali moja tu, wameshaganda wote.
Okay. And then when these get frozen,
Wakishaganda hawa tena
you can take them and bring them here because now they're frozen.
nawaleta kule, nao sasa wameshaganda.
Okay. And then you bring the next ones in and they get frozen quickly and you're shifting.
Ninaleta tena wengine nahamisha kule. Kwa hiyo ndio biashara unafanya hivyo, si ndio?
We
Nacheza na friji zako mbili, freezer hivyo.
lost 100, what is 100 times 2? What's 250,000? It's $100, eh?
250,000. Yeah.
We lost something like 500,000 shillings in one day
Kuna siku alipoteza kuku wenye thamani kama shilingi 500,000 kwa sababu
because our chickens didn't get frozen properly.
kuku wao hawakuganda vizuri na hawakuwa wamejua.
It was a big loss.
Ilikuwa ni hasara, kwa hiyo hata sisi tupate.
But
Lakini
Karisto is going to be making 2.5 million every month, so it's worth learning.
Kwa hiyo Kalista alikuwa anatengeneza milioni 2.5, kwa hiyo tulijifunza, kwa ni hasara lakini tulijifunza.
Okay. So listen, this is what I'm saying is in your business, you're going to make some mistakes and it might set you back. It's going to be challenging.
Kwa hiyo katika biashara yako ukumbuke utakuja kufanya vimakosa na vitakusaidia ili usipate makosa mengine tena.
And it was frustrating, but I knew where we were going and I said, no, this is just a hiccup. It's a small bump.
Unajua anasema inaumiza ukipata hasara kama ya hivi ghafla, lakini anasema yeye alijua, kamwambia bwana, hii ni kama kabampu kidogo barabarani, tunaendelea tunaenda mahali pazuri.
But just remember, in the business, there's going to be some challenges, there's going to be some losses, just be ready.
Songe mbele. Kwenye biashara ujue, unapoingia kwenye biashara kuna changamoto, kuna hasara, tuwe tayari na hilo pia. Lakini tuendelee.
Okay. The other thing is look for places in the market that maybe people are not seeing there's some opportunities.
Na pia angalia kwenye masoko, labda watu pia hawazioni fursa zilizopo, wewe umeshaziona.
So for example, in Zambia, most people in the communities, they can't buy a full broiler chicken. It's too expensive.
Mfano kule kwao Zambia, fursa iliyopo ni kwamba watu hawana uwezo wa kumnunua kuku mzima mzima.
Okay. So if you try to sell a full chicken, they can't afford.
Kwa hiyo ukijaribu kumuuza kuku mzima, wengine hawawezi kumnunua.
So what Karisto would do is he would take a full chicken and he would cut into pieces and he would make some packs. It would be like 30 kwacha, 30 kwacha, like a 5,000, a 5,000, a 5,000.
Kwa hiyo anachofanya Karisa, yeye anaona hiyo fursa, anamchukua yule kuku mzima, anamkata vipande vipande, 5,000, 5,000, 5,000, anafunga kwenye package vizuri ili yule mwenye 5,000 na aweze kununua.
And then one of the guys who's working with him, he's a part-time worker. He puts the pieces into a cooler box. He rides around to the schools, the different people, and they buy 30 kwacha, 30 kwacha.
Na yeye anachofanya yule kaka ambaye anafanya naye kazi, anachukua wale kuku anaweka kwenye cool box, ile joko, ile box la baridi.
So what?
Anazunguka mashuleni kule wapi, anasambaza, anauza.
Yeah.
Kalisa.
But when he sells one pack for 5,000, he ends up making per chicken a 20,000.
Kwa hiyo anapokuwa akiuza kile kinani kimoja kikikamilika, anatengeneza faida zaidi kwa kuku mmoja.
And the people are actually happy because our chickens are big, the packs, they're big. They're like, wow, okay.
Kwa hiyo wale watu wanafurahia kweli, kwa sababu kumbuka kuku wametoka shambani moja kwa moja.
30 kwacha.
Hakuna mteja wa katikati, wanamfikia mlaji, wanaona bonge la minofu makubwa haya.
Now, doing that the one time in 2 weeks, he sold almost 2 million in pieces.
Kwa kufanya hivyo, kwa kupunguza kuku kuuza vipande, Aliuza kwa vipande hivyo, aliuza milioni 2 kwacha kwa wiki 2.
Or no, it was 2 million in pieces. In 2 weeks. Just having someone ride around going to the communities.
Yaani mtu ana baskeli yake tu anapita na cool box ile ya barafu. Kuku.
And listen, we're not in the city.
Sio mjini jamani hapa.
We are living an hour away from the city.
Anasema unaenda mwendo kama lisaa lizima kufika mjini.
We are in the village.
Ni vijijini huko.
This he was doing into the teachers, to the different people working.
Kwa walimu, kwa watu wa kawaida.
This is not city, this is village.
Ni vijijini.
17, 2 million.
Milioni 2 ndani ya hizo wiki 2.
Okay.
Mwisho wa mwezi hapo mshahara nadhani.
Unajua bwana huyo kanisa. Yaani kama namuona vile. Jamani mpambanaji sana.
So I can try to figure out Kalisa is a fighter. He's a really a real person who is working very hard.
Okay, so let me mention, that's the last thing I want to mention. Do you know how much time this takes Karisto?
Je, mnajua ni muda gani? Jamani, kikiti sije kaniangusha mbele ya kamera, nitafuteni kizuri.
Karisto,
Kwa hiyo Karista
On Sunday, he manages the chickens because he's got two part-time workers and they're not there on the Sunday.
Jumapili Jumapili anakuwa anashughulika na wale kuku kwa sababu wale wanaofanya naye kazi wanakuwa wako pale Jumapili.
So he spends maybe an hour in the morning taking care of the chickens, an hour in the evening taking care of the chickens.
Kwa hiyo asubuhi anashughulika na kuku na jioni anashughulika na wale kuku masaa mawili mawili.
Then on Monday, he meets with the team.
Jumatatu anakutana na timu,
He gives the workers the plan for the week.
anawapa wale wafanyakazi plani ya wiki nzima ya kufanya kazi pale kwenye kuku.
Then every other week on a Monday and a Wednesday, he goes to town and he gets chicks and he gets feed.
Na kila wiki Jumatatu, juma ngapi, anaenda mjini, anachukua vifaranga, anachukua chakula, analeta.
So it's a half day on Monday, half day on Wednesday.
Kwa ni katika hizi siku mbili, Jumatatu na Jumatano, nusu siku nusu siku, anaitumia kwa ajili ya kwenda kununua aidha vifaranga na chakula.
So week one is 2 hours.
Katika ile wiki ya kwanza ni masaa 2.
Okay. On Monday it's half day.
Katika Jumatatu ni nusu siku.
The second week it's a full day because Monday he's picking and he's teaching, he's telling people the plan.
Wiki ya pili, Kwa hiyo anakuwa anawafundisha, anachukua nani kile anawafundisha watu mpango kazi.
Okay, and then on Wednesday it's a half day.
Na Jumatano ni nusu siku.
So in 2 weeks
Na kwa wiki mbili
he will spend maybe 2 days.
Atafundisha siku, atakuwa na siku mbili za kutumia.
Or we can say 3 days.
Siku tatu tuseme.
Anakuwa free katika
For the business.
Anakuwa yuko huru kwa siku hizo tatu.
The rest of the time he's free.
Kwa muda mwingine wote yuko huru.
Now, Karisto spent maybe 2 months. He spent 2 months training the people he's working with.
Miezi miwili Karisto anatumia kufundisha watu anaofanya nao kazi.
So for 2 months, he was very busy with the business.
Kwa miezi miwili ya kwanza alikuwa yuko busy sana na biashara.
But after his people were trained,
Lakini baada ya watu wake kuwa wamekwisha kufundishwa,
now they're just running.
Sasa wanaendesha vizuri biashara.
So now he just comes on a Monday.
Anakuja sasa Jumatatu,
He gives the plan for the week.
Anakuja anatoa mpango kazi wa wiki, Anaenda kwenye majukumu mengine ya wiki.
Then he goes about his week. His two guys, they're shifting the chickens, they're selling in the village.
Kwa hiyo kuna vijana wake hao wawili wanakuwa wanabeba wale kuku, wanawahamisha, lakini wanachukua wanaenda kuuza vijijini.
But he treats his guys very well.
Lakini pia kwa namna anavyoishi nao wale vijana na kuwatunza, kwa kweli anawatunza vizuri sana.
He's made them a part of the business.
Sasa anawafanya wawe sehemu ya ile biashara, wakuwe na biashara.
So in the beginning, he said, listen, I'm trying this business.
Pale mwanzoni anawaambia, jamani, mimi najaribu hii biashara.
I want you to be part of it.
Nataka ninyi muwe sehemu ya hii biashara.
Right now, I don't have money.
Sasa hivi sina hela kabisa.
Can you help me?
Nyinyi mnaweza mkanisaidia?
And they're like, yeah.
Oh, yeah. Wakasema ndio.
Yeah, we can do it together.
Yeah, tukasema tunaweza tukafanya wote.
Then as he was making more money, he said, okay, for every piece I sell, I will give you a percentage.
Lakini alipokuwa akipata hela zaidi, Lakini anawaambia kwa kila kuku nitakayemuuza kuna pasenti fulani ya kwako nakupa.
So as we sell more, you'll also be making more.
Kadiri tunavyozidi kuuza zaidi na kiwango chako kinaongezeka, sio mshahara tu kamili, kinaongezeka kulingana na ukubwa wa mauzo.
Then there was a time where the selling was going down, so the people weren't making very much.
Kuna wakati pia mauzo yalikuwa kidogo, hawatengeneze hela nyingi.
So they talked.
Waliongea.
They're like, okay, so right now the selling is going down. Maybe we can just get a normal, like the daily rate.
Wakasema tunaweza sasa hivi tukawa tunapata kiwango tu cha kututosha kama matumizi ya siku.
And he looked at the numbers on what they were making and what he could do. He said, yeah, I think in the business we can do that. Yeah, no problem.
Wakasema, wakaangalia kile wanachokipata na kile wanachokiingiza, wakasema tunaweza tukaenda namna hiyo.
Now, I can say in Zambia, the minimum wage is different, but these guys are now making more than minimum wage because as the business is growing, he's paying them more than he has to because he wants them to be happy.
Kwa sababu kule Zambia kiwango cha mshahara wa chini ni kidogo, sio kikubwa sana, Lakini hawa wanatengeneza pesa nyingi kuliko kile kiwango cha kima cha chini cha mshahara, kwa sababu anawalipa kwa percentage.
And on Monday, when he meets with them, he says, "Are you happy with how things are going? Are you happy with the business?"
Kwa hiyo kila Jumatatu anawauliza, je, mnafurahia kazi? Mnafurahia? Wanasema yeah.
You see, the two guys who's working for them, he doesn't treat them like employees. He's actually discipling them.
Unajua wale watu wawili anaofanya nao kazi, hafanyi nao kazi kama wafanyakazi, lakini ni kama watu anayewafuasa ili na wenyewe waweze kufanya kama yeye.
And because he's doing it in that way, some days he says, "I have to chase them."
Na kuna wakati mwingine anavyofanya hivyo anasema kuna wakati itafika ni waondoe.
They'll start at 07.
Wameanza 07, 07,
Then at 6 in the afternoon, they're still there.
yani wako pale hawatoki kwenye ile kazi mpaka anawafukuza, jamani, nendeni nyumbani sasa mkapumzike.
He'll be like, "Guys, go home, go home.
Nendeni mkapumzike, mkakae na wake zenu sasa.
We're okay now."
Sio mtu.
But they want to see the thing do well.
Wale vijana wanatamani waone kuku wanavyokuwa, waone kwa wanavyokuwa kwa macho.
Okay. So also the way you treat the people you're working with, it matters.
Anasema ndivyo ambavyo unavyotunza watu unaofanya nao kazi na maana sana.
So now the ship is running and he only has to come one day in a week. Check, how are things going?
Sasa jamani, meli ya jamaa Kalisto iko imepiga kasi, meli yake hiyo ni kama Zanzibar One inapasua mawimbi.
Let me.
Ah, samahani, sije kama kuna nani Azam Marine hapa.
Do you know,
Sasa inavyopasua mawimbi, yeye anatulia, hashughuliki sana.
in that time when he sold, remember I said he sold 2 million shillings in 2 weeks' time.
Unakumbuka ile wakati nimewambia wakaanza ule mpango wa kukatakata vipande, wakauza milioni 2 kwa wiki 2.
At the same time, during those 2 weeks, he ran 2 conferences and then we had a 5-day training.
Na katika kipindi hicho hicho kulikuwa kuna conference mbili zinaendelea, mikutano kama hii, na kulikuwa kuna sehemu nyingine kuna mafunzo kama haya matano, makundi matano, makongamano matano.
Kalisto yote aliyamudu.
Yote anaamua.
What do you say?
Nasema, oh, all these things Kalisto manage.
But yeah, but it's just now it's because he's trained someone, it's easy to manage. He checks in on a Monday, then he's busy during the week, then he comes back on a Sunday, then on Monday he checks in, does the things on a Sunday, during the week he does his thing.
Anasema meli yake ilishafunguka, iko kasi. Kwa hiyo yeye akishamaliza huko imeshakamata kasi, anafanya kazi nyingine, anafundisha watu na nini, meli inachanja.
Na swali kidogo.
There is a question.
Okay?
Nataka kuuliza swali kidogo.
Please.
Na mwalimu alisema kuna kuku kama wale kuku wa kienyeji wale. Alisema kwamba alitoa watoto 35. Sasa naomba kujua alikuwa anawalisha labda chakula gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka ule kuku akazaa watoto wengi, chakula ambacho alikuwa anawalisha labda.
I just have a question from that village chickens, the rock ones, that there is any kind of proper food we can feed them that they can even hatch.
Yeah?
They can lay more like 35 eggs and then be able to sit on them and then produce all these 35 chicks.
Oh, the 35 eggs was from many chickens.
Anasema haya mayai yale hayakutoka kwa kuku mmoja, yalikuwa kwa kuku tofauti tofauti, ila walimwezesha yule kuku ayalalie yote.
It wasn't one chicken. So he had several village hens, and then he took them all.
Walikuwa wamechanganya mayai mengine mengine, ndio akaingiza pamoja kwa kuku mmoja,
Okay, not one chicken.
sio mmoja.
Yeah. But that gives me, let me give you one last thing before we close that you helped remind me.
Ngoja niwape, utanikumbusha niwape kisa kimoja kabla tujafunga.
Do we have termites on the island? The termites.
Jamani, kisiwani tuna mchwa. Kwa nyinyi mliotembea tembea, tuna michwa.
Mchwa wapo
Yeah, we have termites.
Do we have the big termites?
Je, mna wale mchwa wakubwa au ni vidogo?
Or are they small?
hata wakubwa nao
Both, they have small and both.
Both. Okay, good. Do you have termite mounds?
Mna vichuguu vya mchwa?
baadhi.
Vipo, vina kumbi viwe vikubwa hivi. Yes, they have.
Wonderful.
Anasema ni vizuri sana.
Okay. I'm going to teach you how to take the termites and turn them into chicken feed.
Nitawafundisha jinsi ya kuchukua mchwa Na kuwabadilisha wakawe chakula cha kuku.
It's a very good source of protein. Even the broilers, if you give them from day one, they love the termites.
Jamani, kuku hata wa broiler ukiwapa kwanza ile siku ya kwanza,
And
wanapenda mchwa balaa.
broiler, yeah. But you have to give them from day one. Otherwise, if you give them too late, they won't know how to get them.
Unapaswa uwape kwanza ile siku ya kwanza. Kwa sababu usipowapa kwanza ile siku ya kwanza hawatajua ni kitu gani.
Okay, so
Waanze kuwaona siku ya kwanza.
you get a bucket, a 20-liter bucket.
Unachukua maji ya, unachukua ndoo ya lita 20.
Okay. And you dig the soil next to the termite mound and you put the bucket.
Unachukua, unalima, unaangalia ule udongo kwenye nani, kwenye kichuguu cha mchwa, unabomoa, alafu unaweka ndoo hapo.
And then in the bottom of the bucket there are some holes.
Na kwenye ndoo, yani unaweka ile ndoo, unaweka matundu.
Okay, and then you put a little bit of manure, maybe like 5 centimeters of manure, and then 10 centimeters of grasses.
Unachofanya unaweka sentimita 5 za mbolea, sentimita 10 za majani kwenye ndoo.
Got manure, grass,
Hapo ni hiyo mbolea, majani, mbolea, majani.
Manure,
Mbolea, majani,
grasses, manure,
mbolea,
grasses,
majani,
manure, grasses.
hivyo hivyo. Ehe.
Okay. Now you wet that mixture.
Unachanganya huo mchanganyiko majani, mbolea, Sentimita 10 5, 10 5, alafu unaweka maji kiasi.
You pour a little bit of water. Then you bring this bucket to the termite mound, and the termites will start smelling the food and they'll start chewing.
Sasa kumbuka una matundu hapa, si umebomoa pale, alafu umeweka hii ndoo. Sasa wanaanza kusikia kaharufu. Sasa wataanza kupita kwenye haya matundu.
And they'll be coming up, and when you find there is some termite soil on top,
Sasa ukifika hapo ukaanza kuona kale ka udongo ka mchwa kameshapenya kako hapa juu kanatokeza.
The bucket is full.
Hiyo ndoo imejaa chakula.
Yeah, just wait until you don't want it to be like fully soil, just as you see a bit of soil on the top, you know, okay, they're full, they're ready.
Sasa unaanza kuona mchwa umejaa hapo, unasema yes, ndoo yangu imejaa.
Then You pick up the bucket, you bring it to the chickens, you dump it out, and they begin to eat.
Unachukua hii sasa hii ndoo yako yote unapeleka pale kwa vifaranga, tayari wanaanza kupata msosi na udongo na kila kitu.
Udongo wao wote.
And for the small broilers, when they're still chicks, you can just spread it out a little bit so they can come and get.
Kwa wale vifaranga wadogo, sababu bado ni vidogo, unasambaza sambaza hivi ili wawaone waanze ku.
Then as they get better at scratching, they'll be better at digging themselves.
Wakati wakishaanza kuwa wakubwa, wanaanza kuparua parua, watakuwa wanatafuta wenyewe.
So if it takes 3 days to fill a bucket,
Kwa hiyo ikichukua, sasa ni swali mtu angeuliza inachukua siku ngapi? Kama itachukua siku 3 kujaza hii ndoo,
then what you can do is you need 3 buckets.
Kwa hiyo utahitaji ndoo 3, si ndio? Ehe, ndoo 3. Ndoo 3 kwenye kichuguu chako.
Okay. So this is for day 1, this is for day 2, this is for day 3.
Hii ni siku ya kwanza, siku ya tatu. Ukimaliza unageuza hivyo hivyo. Ukimwaga hii unapeleka kule, si ndio?
You get bucket number 1, you give to the termites, you fill it again, you bring it back.
Kwa hiyo unachukua ndoo ya kwanza unawapa kuku, siku nyingine ndoo nyingine unawapa, siku nyingine ndoo nyingine unawapelekea, unarudisha kwenye mchwa huko.
Tomorrow number 2 is ready, the next day number 3, and so on. If it takes you 4 days, you need 4 buckets.
Kama itachukua siku 4, unahitaji uwe na ndoo 4.
Now, if you want to give 2 buckets of chicken, if you want to give 2 buckets to your chickens,
Kama utakuwa unatoa ndoo 2 kwa ajili ya kuku wako, Utahitaji 8.
then you'll need 8, because you need 2 for day 1, 2 for day 2, 2 for day 3, so on.
Utahitaji 2 2 2. Unapiga hesabu tu utakavyokuwa unazisambaza hizi ndoo zako.
So termites are gonna be eaten.
Yes.
Haifunikwi juu. Si umeona hapa ni udongo tu. Huu ni mkono. Haifuniki.
So this is very good for broilers, for layers, for village, all the chickens, they love, love, love this.
Hii wanapenda kuku aina yote, broiler, wale wa kuku wa kienyeji, kwa ajili ya kuku wanaotaga mayai.
We're still trying to figure out if this is possible when you're keeping 800. I don't know if you can manage.
Sasa sijui sana, hii ni kwa kama tunatunza wale wachache wachache. Sasa kama una 800,
But if you are keeping village or you're still small and you're growing, you can do this.
Kama ni wale wachache ndio tunaanza anza na una bahati kamchwa umekaona kako pale kwenye shamba, ni rahisi kuanzia.
It's easy in the beginning.
And it will save you a lot of money in the beginning.
Na itatunza hela yako nyingi sana.
Okay. Amen.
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 Lakini mimi nakumbuka na mimi zamani sana niliwahi kuwapa vifaranga mchwa, wakanizoea sana, na watu waliponizoea, kwa sababu wakiona tu wale vifaranga walikuwa wananikimbilia. Wana watu kuja kuiba, wakachukua ule mchwa wakawazoesha wale kuku, wakaiba wote na kuwatwala. Kwa hiyo natakiwa uwe una mazingira ya kuwalinda sana.
It's a funny story. That he used to take the termites and give to he used to keep chickens and to give his chicken. But whenever he used to come, people, the chicken used to run to him because they say, "Ah, he has a termite."
Yeah.
But
The same happened to my chickens. Every time they see me, the pigs, the chickens, they come running because they see me.
They run to you, Yeah. So, but one day also some people, they use the same trick. They find the termite and the chicken run to them. So they steal everything.
Oh no. Shame. Wow.
They stole everything.
Terrible. Wow. Shame. Another funny thing, there is someone in the northwest of Zambia who was keeping some fish in a fish pond, and the family ran out of food and they called him saying, "Hey, we're stuck. Can you send money for food? For the fish?" Do you want to?
Anasema kule Zambia, mnasikia? Kulikuwa kuna mtu alikuwa anafuga samaki, lakini sasa wale samaki wakaishiwa chakula. Ile familia ikampigia simu, kaambia, "Hey, huku samaki hamna chakula, tunafanyaje?" You can continue.
And when they told him that they were about to run out of feed, he was actually in class learning about the termites.
Kwa alikuwa yuko darasani anafundisha na anajifunza juu ya mchwa.
So he said, "Listen, I just learned this thing in class. Maybe you can try it and you can feed the fish. Like you can do this and this."
Akamwambia, "Hey, hebu nimejifunza hiki kitu darasani, hebu angalieni mchwa alafu muone kama mnaweza mkawalisha samaki.
I'm in OMT, I don't have money.
Mimi sasa hivi niko kwenye Overland Mission Training, sina hela sasa.
So they tried it and they ended up not buying any feed. They used this system to feed the fish in the fish pond.
Kwa hiyo walivyojaribu samaki nao wakashangilia sana. Kwa hiyo ikafika mahali sasa hawahitaji tena kununua chakula cha samaki, ufunuo wa Roho Mtakatifu ukawa ni mchwa kwa kwenda mbele tu kulisha samaki na kuvuna samaki.
They did very well.
Samaki wakafanya vizuri sana na mchwa na wanaelea.
Wonderful.
Yeah. Okay, so guys, there's more to come because the more we try these things and we try to ask God for wisdom, the more gemstones we're going to find in the field.
Jamani, naombeni niwaambie ndugu zangu, Roho Mtakatifu ana maajabu mengi sana. Bado kuna mafunuo mengi mno ya mbinu za kufanya. Kwa kadiri tunavyozidi kuwa mwaminifu kuyafanyia kazi haya, Roho Mtakatifu atatupa mafunuo mengine zaidi na zaidi kama almasi.
So not everything I shared with you today came from me.
Sio kila kitu ambacho nimewaambia mimi nimekifanyia utafiti mwenyewe, nimekivumbua mimi.
Some came from Brian Oldreive.
Vingine vimetoka kwa Brian Oldreive,
Some came from Grant.
Vingine vimetoka kwa Grant,
Some came from Kebi.
Vingine vimetoka kwa Kebi, Vingine kwa Karista,
Some came from Karista. Some came from Cheryl, you don't know her.
vingine kwa Cheryl mumfahamu, Vingine vimetoka kwake Nathan.
Some came from me. But all of us,
Lakini wote hawa kwa pamoja, kwa umoja wetu,
we understand what the Bible says about following God and what He does.
wote tunafahamu Biblia inavyosema juu ya kumfuata Mungu na kufuata maelekezo yake.
All of us are asking God for wisdom.
Na wote katika hao ambao nimewataja pamoja na yeye Nathan wanamuomba Mungu kwa ajili ya maelekezo na hekima,
And we're trying in faith to do the things God tells us to do.
na wanajaribu kwa imani kufanya yale mambo Roho Mtakatifu anawaelekeza.
You may discover something
Na wewe pia unaweza ukagundua kitu
that will add to what we're teaching now.
ambacho kinaweza kikaongeza kwa kile ambacho tunajifunza hapa.
You're going to try this at home and you're going to find out, hey, with turkeys, you can do this and this and this.
Unaweza ukajaribu ukasema, kwa kuku au kwa bata mzinga unaweza ukafanya hiki na hiki na hiki.
We found this other way to feed the chickens from this thing you find in the forest.
Tumepata kitu njia nyingine ya kulisha hawa kuku kutokana na hiki tulichokikuta shambani au kule polini.
We've done this plan, it's worked very well.
Tumejaribu hili, tunaona linafanya kazi vizuri.
And then I'm going to take what you've learned and I'm going to continue teaching people all around.
Na mimi nitajifunza kile ambacho nyinyi mmefanya na nitafundisha watu ulimwenguni kote.
And the things you've learned is going to help a lot of people.
Na kile ambacho utakuwa umejifunza kitawafundisha na watu wengine.
So I want to challenge you to start learning so you can add to what people can learn as well.
Na mimi napenda niwape kwa changamoto kwamba hebu tuendelee kujifunza na tuongeze kwenye kile ambacho tunajifunza ili pia tusaidie na watu wengine.
Amen.
Amen.
Amen. Any other questions before we close? This is the end. Okay. All right. Let's close in prayer.
Tufunge kwa maombi.
Dear Heavenly Father, I pray you just give us the courage, the boldness, and the faith to do the things that you've called us to do. Give us the discipline to do the things you've called us to. And I pray that you would raise up men and women of God from this place that would be part of a movement that would bring your gospel to the corners of this island, to the corners of Tanzania, Uganda, and Africa. God, we just thank you in Jesus' name. Amen.
Amen.